Vijana wa Tanzania wale ambao wako kwa maandamano wameenda kwa store ya mapolisi wakachukua uniform ya mapolisi. So sahii wanamandamana na hizo uniform kwa street, barabarani zote penye wanamandamana. So kujua huyu ni polisi na huyu si polisi ni ngumu sana. Labda tu wale ambao wanamandamana pamoja nao ndio wanawajua. Lakini polisi hajui sasa yule polisi original ni yupi na kijana mwenye ako na uniform na yeye si polisi haijulikani. So mapolisi wote sahii wameambiwa, wamepewa advice wakae indoors, wakae indoors, kwa sababu sahii huwezi jua polisi ni gani, raia ni gani. Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan, umeona maneno bana. So yani sahii hata polisi wa Tanzania sahii wanaogopa kutoka nje, vile tunaongea wanaogopa kutoka nje. Ile curfew walitangaza jana wameshindwa. Waweke curfew, wamwekee nani curfew na kila mtu ako na uniform. So najua kesho bado kuna maandamano Tanzania, tutaona hiyo ya kesho wamefika nayo. Hii kumbe vijana wa Tanzania ni wanoma. Wale ni Gen Zs plus millennials. Wale ni wanoma bana. So mi kitu naweza ambia watu wa Tanzania, vijana, mjuane, mjuane. Hata kama mwenzako amefaulu, amepata uniform ya maaskari, uniform ya polisi, mjue huu ni mwenzako, sawa? Mjue. Kwa sababu hiyo maandamano yenu bana imeenda level nyingine yenye. So najua Mama Samia Suluhu atashuka. Mama Samia Suluhu atajiuzulu. Najua ikifika day 5, kesho si ni day 3. Kesho ni day 3. Ikifika day 5 ya maandamano, utaona wanajeshi wa Tanzania watachukua uongozi na Mama Samia Suluhu ataambiwa akae kando. Na akikataa atashikwa, atawekwa kwa baraka. Thank you very much watu wa Tanzania, thank you very much wa Kenya, thank you very much Waafrika wote. Kumbuka kunifollow. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome.